Sisi hapa ni wengi sana, wala usijione kwamba tuko wachache. Kwani Yesu anasemaje? Watakapokusanyika wawili au kwa ajili ya jina lake, yeye yupo. Kwa hiyo Mungu yuko katikati yetu. Sasa Mungu akiwepo, sisi tuna wasiwasi gani? Malaika wapo. Sisi tunaimbaga malaika wema wapo. Malaika na wenyewe wapo hapa. Naomba uondoe hali ya kujiona upweke. Hata hivyo ni wengi kweli, hata kwa kuonekana tu sisi ni wengi, na kwa kupitia hili jeshi linatosha kabisa kuleta ukombozi na kusababisha uamsho kanda hii. Mimi nakwambia kweli. Ngoja tujifunze, tutaendelea kujifunza tu. Tutaona mambo mengi Mungu anayotusaidia. Mwanamke akijitambua, Mungu atapewa heshima na sifa na utukufu kwa sababu ya kuumba kiumbe kinachoitwa mwanamke. Mwanamke akijitambua, Mungu atapewa sifa zote na utukufu kwa kuumba kiumbe kinachoitwa nani jamani? Kinachoitwa mwanamke. Leo kunakuwa na kauli zinatembea duniani. Utakuta kila mambo yakiharibika mwanamke, watoto wakiharibika ndani, hamtaki kusema. Hebu angalia sura ya jirani yako, kwa nini amenuna? Angalia tu, usimsemeshe chochote, wewe muangalie tu. Kumbe ametabasamu ila amepiga pozi tu. Utakuta leo duniani lawama nyingi zinatupwa kwa mwanamke. Watoto wakiharibika, Ni mwanamke. Wakiwa wana akili na wazuri, Sasa nikuulize swali, huwa mwanamke anaonewa au ni halali? Hebu nipe jibu lako wewe. Anaonewa au? Wangapi wanasema ni halali? Wewe unasemaje? Haonewi, ni halali yake. Wangapi wanasema anaonewa mwanamke? Mkono juu. Jamani, si tuko kwenye darasa. Wangapi wanasema yani mama mashuti yote mabaya mabaya yote kwa mwanamke? Wangapi wanasema anaonewa? Inua tu kwa ujasiri, maana hapa sio high court. Ni wawili. Na watu hapa tuko zaidi ya wawili. Wewe mwingine una mawazo gani? Hamna, wapendwa msitegee. Hapa lazima tutajibu. Mkicheza nitauliza moja moja. Lawama nyingi. Ukipika vibaya, ukizidisha chumvi, mtoto akabebea mimba nyumbani, mtoto akafeli mtihani. Swali linakuja hivi, wangapi wanasema huyu mwanamke anaonewa? Mpaka leo watu wanakwenda Beijing kudai haki. Wangapi wanasema anaonewa? Inua mkono tu tujue. Usishushe, wewe inua tu. Haya. Wangapi wanasema haonewi, ni haki yake? Wangapi wako neutral? Bwana asifiwe. Na mimi mwenzenu zamani, kabla Mungu hajanifundisha, nilikuwa ninasema mwanamke anaonewa, Na sio kuonewa tu, nikawa nasema ananyanyaswa. Kwa nini asingiziwe hivyo? Mtoto asome we akifeli, mjinga ha? Kama mama yake, lakini akafaulu mtihani, ana akili kama, hata kama huyo baba alikuwa anashika zero, kwa sababu hatukuwepo. Sasa hiyo ataambiwa kwamba ana akili, na baba ataanza kujisifu, unaona huyu mtoto yani ana akili kama mimi, hata kama alikuwa anabeba zero. Wapenda, mwanamke kulaumiwa mambo yanapoharibika ni halali yake. Mimi nakwambia ukweli, ni halali. Haya, tutaendelea kuona maandiko. Yaani mpaka najua huu ni uonevu wa hali ya juu. Kumbe sio. Niliposoma hata Biblia ikaniambia mtoto mwenye busara, mwana mwenye busara humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu. Nikasema kumbe hata Biblia na yenyewe bado inampiga shuti mwanamke. Na hii ni kweli. Mungu atusaidie. Ngoja tuendelee. Nini maana ya kujitambua? Nini maana ya kujitambua? Kujitambua ni kujielewa, kujifahamu, kujijua wewe ni nani na hakuna wa badala yako wala wa photocopy yako dunia nzima. Nini maana ya kujitambua? Kujitambua ni kujielewa, kujifahamu, kujijua wewe ni nani, hakuna wa badala yako wala wa photocopy yako dunia nzima. Yaani hakuna wa mbadala. Hata kama utasikia watu wanasema jamani, yule mwanamke anafanana na fulani, lakini hakuna photocopy.
Mwanzo 1:26 hadi 28. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba, na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano na nani? Na mwanamke. Kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Lakini leo utakuta watu wanahangaika. Hebu sema wanahangaika. Hawaridhiki na sura ambazo Mungu amewapa. Abe. Hawatosheki na ngozi Mungu alizowapa. Hapo sasa najua amina hazipo. Wanahangaika kujibadilisha. Neno linasema Mungu akaumba kwa sura yake, kwa mfano wake, alimuumba nani? Lakini leo unakuta mtu Mungu amempenda akampa ngozi ya Kiafrika. Unajua ngozi ya Kiafrika inalipa sana. Huwezi kulinganisha na ngozi za wazungu. Yaani wenyewe na walibarikiwa wakapewa ngozi za aina hiyo. Lakini akiumwa tu na kamdudu kesi mpaka apake dawa. Lakini hii ngozi ya Mwafrika, piga garagaza, itaota machacha, itasuguliwa, yataisha, maisha yataendelea.
Itapigwa na jua, twende kazi. Upepo, baridi, vyote sawa sawa tu. Lakini watu leo hawatosheki. Unakuta alizaliwa Mwafrika, ukiachana naye miezi miwili, mkija kukutana ni mzungu kasoro Kiingereza. Yaani ni mzungu kasoro lugha. Ndio nayo ni tabu nyingine duniani. Hebu tuendelee. Nini maana ya neno mwanamke? Nini maana ya neno mwanamke? Nini maana ya neno mwanamke? Neno mwanamke kwa mara ya kwanza lilitamkwa na Mungu Mwenyezi wakati wa uumbaji wake. Kwenye ule mstari wa 27 tumeupitia pale kwenye Mwanzo 1:27. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Kwa linatamkwa mara ya kwanza na Mungu. 2 ya Kirumi. Neno mwanamke katika Biblia inasadikika limetajwa mara 408. 3 ya Kirumi kwenye karatasi yangu. Neno mwanamke kwa mara nyingine lilitamkwa na mwanaume wa kwanza Adamu baada ya kutoka katika usingizi. Mwanzo 2:23.
Samahani, limetajwa mara mia ngapi? 400 na
408. Neno mwanamke katika Biblia inasadikika limetajwa mara 408. Lakini neno mwanamke kwa mara nyingine lilitamkwa na mwanaume wa kwanza Adamu baada ya kutoka katika usingizi. Mwanzo 2:23.
Tasoma. Adamu akakaa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Katika mwanaume. 4 ya Kirumi. Neno mwanamke maana yake ni mtu mwema. Mtu mwema. Mithali 31:10.
31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Mke mwema, maana kima chake au thamani yake yapita kima cha marijani. Marijani ni aina fulani ya madini madogo madogo yenye thamani kubwa na yanapatikana chini ya bahari. Marijani ni aina ya madini, yanakuwa madini madogo madogo hivi, halafu yana thamani kubwa, halafu yanapatikana chini ya bahari. Ndio maana Biblia akasema kima chake, thamani ya mwanamke inapita kima cha marijani. Kwa wewe ni wa thamani. Nakwambia hivi, wewe ni wa thamani, mwanamke ni wa thamani, mimi ni wa thamani. Na kujua kwamba wewe ni wa thamani au mwanamke ni wa thamani, ana changamoto nyingi sana, maana ni mtu wa thamani, mtu anayepatikana kwa gharama. Hivi kati yako wangapi wameolewa? Mikono juu. Walioolewa. Wengine bado. Walioolewa mikono juu. Nauliza swali hivi. Kati yako wewe na mume wako, Ni nani aliyemgharimikia mwenzake? Be? Eh? Kati ya mwanaume na mwanamke, nani aliyemgharimikia mwenzake? Au nani aliyelipa mahari? Kwa wazungu mwanaume ndio anayelipiwa mahari, sijui waliitoa wapi, sijui. Lakini sisi tuko kwenye Biblia. Maana hata Eliazari wakati ameenda kumtafuta Rebeka alitoa toa vya kutoa toa pale, hakumbeba bure. Unanielewa? Haya. Kima chake chapita kima cha marijani. Mwanamke ni mfariji au muondoa ukiwa katika nyumba. Ukisoma Isaka amepata msiba wa mama yake, wakati ameletwa Rebeka, Biblia inasema akafarijika kwa sababu ya msiba wa mama yake. Kwa mwanamke ni mfariji. Amina zimeenda. Muondoa ukiwa, kwa hakikisha mama ulipo unakuwa faraja kwenye ile familia. Hakikisha pale ulipo ukiwa unaondoka, yaani kuwepo kwako watu wajisikie raha na amani, na kutokuwepo kwako watu wakutafute, waone pengo kubwa, waone upungufu mkubwa wa wewe kutokuwepo pale, kwa maana kwamba pengine umesafiri, hata watoto, hata jamii unayokaa nayo. Mimi saa nyingine wao wananichekesha, ukirudi nyumbani sema mama bora umerudi. Ah, kwa nini? Kwa nini mseme bora? Si mlikuwa na dadi hapa nyumbani, kwani shida iko wapi? Si ni amani tu. Wakasema mama wewe, wanaweka kwenye mabano. Siku moja nitawauliza waniambie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ule uwepo wako tu ni wa muhimu sana. Mithali 18:20 nilisema.
Tasoma katika jina la Yesu. Itajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Kwa hiyo unanielewa mpendwa? Nimesema ni mfariji. Yaani yale maneno utakayokuwa unayatamka yatakuletea baraka na kibali. Lakini ukitamka vibaya, Biblia imetuambia tumbo la mtu linajazwa na maneno. Unaweza ukajiumbia mpaka ile familia ikakuchukia, mpaka ile familia ikakuona haufai kwa sababu ya maneno. Kwa hakikisha unakuwa mtu uliyejaa faraja. Ni Mithali 18:20. Nilisema na Ayubu 28:22. Tunamwangalia neno mwanamke.
Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Umesikia na unasema tumesikia maneno yake. Wanawake wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya midomo, kwa sababu ya maneno. Anaumba mpaka mauti inasikia, anaumba mpaka uharibifu kule unasikia. Ni mwanamke. Unaona? Kwa mwanamke, badilika kinywa chako, badilika, umba mazuri, tamka mazuri, yaite yasiyokuwepo kana kwamba yapo yale mazuri. Kwa nini nazungumza hivyo? Wanawake wengi unakuta walishajikatia tamaa, yaani walishakuwa ni wakulaumu, ni wakunungunika, ni kuongea ongea ongea ongea, yaani ni waongeaji kweli. Na kwa sababu mwanamke ndiye aliyefungua mlango wa kwanza wa mawasiliano na shetani. Wamekutana kwenye mti wakaanza. Ndio maana maneno mengi yako kwa wanawake. Waongo wengi hawataki watu kusema. Waongo wengi, wasengenyaji wengi.
Utasema na mimi mkurugenzi wako nakusingizia, si ndio? Eh? Wanaojua siri nyingi za kanisani, wanaovunja chumba za watu wamechumbiana. Amechumbua kabinti gani hapa amekachumbia? Yaani kwanza kana miguu miembamba kama ya kunguru. Watamshawishi kijana mpaka anavunja uchumba. Wanawake, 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 tupone kwa jina la Yesu. Utakuta waongo waongo wengi, wapinzani wa wachungaji, wapinzani wa michango. Eh? Najua utaona na kusingizia. Wapinzani wa michango. Na mwanamke akiamua kufanya jambo, ndugu, hata kama ni kubwa, wakaamua tunataka kumtengeneza mchungaji gari, nakwambia kwa chenji chenji gari litapatikana. Na mwanamke akigoma, akienda Kigoma, kwenye moyo wake akaishi Karatu, lakini mawazo yake na moyo wake yako Kigoma, amegoma. Nakwambia hata kama ana milioni benki, ana pesa benki, hatoi. Leo watu wanagomaka hata kwenye michango tu ya semina zetu. Anagoma wakati anakuja kula mwenyewe. Ngoja nisogee maana yake. Anagoma kutoa michango, anagoma kutoa ada, anagoma wakati anakuja kula kwenye tumbo lake mwenyewe. Anagoma, atakuja kwenye kambi ameacha viazi kule. Wakati angevileta ile hela ingeenda kununua mkate, tungeongezea tukanunua nyama, tukachemsha viazi tukanywea chai. Lakini mwanamke amegoma. Ngoja niende nikaone. Na asiposhiba wa kwanza kulalamika. Yaani semina ilikuwa mbaya. Yaani tumekula mboga hazina viungo. Yaani tumekula maharage mwanzo mwisho. Wakati mchango hakuleta, ada hakulipa, ndizi kaacha nyumbani, mahindi kaacha nyumbani, yaani vyote ameacha. Halafu anakuja mikono mitupu, nimo ndani ya Yesu na murudi. Halafu anakuja na tumbo. Mkurugenzi anakusingizia. Mwanamke akiamua huwezi ukamzuia. Lakini leo hata semina zetu zinakwama kwa sababu mwanamke amegoma. Anataka alishwe na nani? Mishonari wetu mkuu ni Yesu, pamoja na tulivyo navyo. Hebu naona hapa kila mtu amebeba kakitu, amebeba kaela, amebeba na kakitu, tukaviweka pamoja, si tutakula kwa raha zetu. Hivi unapoleta ada anakuja kula nani? Si unakula hela yako mwenyewe. Lakini watu hawataki, wanataka wavune wasipopanda. Michango nayo imezidi. Yaani wanatuambia michango, unataka ukale kwa nani? Na watu wasipochangiana. Hata walevi wanachangiana. Leo kuna vikundi wanachangiana. Kanisani watu wanataka mteremko. Makambi yetu yanakwama kwa sababu watu hawataki. Niangalie sana. Mimi naitwa Mama Baraka. Siogopi macho ya watu. Natazama na mshukuru Mungu na ulimwengu mzima. Sasa mbona wewe tunaonana na wewe uso kwa uso?
Yaani mtu anagoma tu, hivi lazima nibebe ni ndizi. Kama hutaki kula ndizi, si utuletee sisi tutakula. Hata anakuambia mimi nakwenda kula vya kiroho. Unakuja kula vya kiroho. Ina maana tukufungishe. Tuko rohoni Bwana. Tunavuna vya kiroho. Kama unakuja kuvuna vya kiroho peke yake, ungeliacha tumbo lako nyumbani. Ukaja wewe kama tumbo kaliacha wapi? Sasa tumbo umekuja nalo na roho umekuja nayo, unataka uvune vyote vya kiroho na vya kimwili kupitia mgongo wa nani? Unajua wanawake, ni saa ya wanawake kupona, ni saa ya wanawake tujitambue, ni saa ya wanawake tuamue. Yaani nakwambia mwanamke akiamua, mbingu huwa zinakubali, mbingu huwa zinashuka, mbingu huwa zinasimama na mwanamke, mbingu huwa zinatenda, zinabadilisha mambo yaliyo magumu yanakuwa mepesi. Ndio maana mwanamke hutakiwi kuingia hata kwenye ugomvi. Leo wanawake wanadiriki kusimama kinyume na wachungaji wao. Maneno mengi, wakati aliombewa akaponywa magonjwa, aliombewa pepo zikamtoka. Lakini sasa mchungaji huyu ameasi, mchungaji huyu hana upako. Acha fujo. Yaani wanawake wanagoma. Mwingine hata kwenye chama kanisani kwake ni mgomaji, haendi. Mimi siamini kama ni wanawake tu jimbo hili, sijui kanda hii, ni wanawake hawa peke yake. Lakini nashukuru kwamba hawa waliokuja ni chachu kubwa sana. Na ukitoka upeleke habari njema. Usipeleke nilikuwa nakatoa kaugali kadogo. Unapewa kaugali kadogo kwa sababu uliacha mahindi nyumbani. Wewe unafikiri kuna shamba tumelima kwamba tukifanya kongamano utakuja ule bure, umeyaacha nyumbani. Nasema hivi, wakati mwingine tunapokuja tuje wanawake tukiwa kamili, tuna ada zetu, tuna chakula chetu, tuna nini, tunajimwaga, tunapokea vya rohoni na vya mwilini. Achana na wagomaji. Mungu anataka walio tayari, Mungu anataka waliopona, Mungu anataka ambao wako tayari. Achana na wagomaji waende. Sisi tunataka kwenda mbinguni eti. Muulize mwenzako, au wewe unaenda wapi? Lazima mwanamke ujitambue. Wewe unafikiri hapa tungekuwa tumekuja huyo ana hiki, huyo ana hiki, huyo ana hiki, tukaviweka hapo. Yeah. Tunanena kwa lugha, saa ya kula vya rohoni tunavila, saa ya kwenda kula vya mwilini tunakula kwa raha zetu. Jipe raha. Nilifundisha somo moja, nafikiri limu YouTube. Jipe raha mwenyewe.
Amina.
Wewe unafikiri usipojipa raha mwenyewe nani atakayekupa raha? Aha. Hey.
Amina.
Nani atakayekupa raha?